Na save tano bora kwa wiki hii ni namba 5 Aishi Manula, Dodoma FC dhidi ya Simba.
Abubakar Mfaume anaingiza ndani kule, anaipa mafuta Aishi Salum Manula. Angalia mpira uliopigwa na Ngarema huo Mfaume, kama hauna madhara hivi. Ea Manula akaamua kuupaka mafuta uende nje.
Namba 4 Mathias Kigonya, Simba dhidi ya Azam FC.
Chama Clatous ameiba mali kwa ufundi mkubwa kweli kweli. Sio Locomotive Fanduka, pasi maridadi, ball strike MK14. Mathias Kigonya anakuambia brother, nimetoka Uganda.
Offside ya kwanza kwa Simba dakika ya 7 ya mchezo.
Chama Clatous ameiba mali kwa ufundi mkubwa kweli.
Namba 3 Aishi Manula, Simba dhidi ya Azam FC.
Wana retain possession. Umiliki upo kwao tena. Yahya Zaidi Omari. Mechi tamu bwana. Idi Nado pale pale alipofungia. Idi Nado! We! Pale pale.
Makipa wanaonesha umahiri na wapigaji wanaonesha umahiri wao wa kupiga. Idi Nado anapiga nje ya 18. Aishi Salum Manula anaikataa.
Namba 2 Nordin Balora, KMC dhidi ya Namungo FC.
Upande wa Namungo ukiwa nyuma kwa mabao 2-0, mpira ukiwa upande wa KMC mara nyingi zaidi, kwa maana ya kuumiliki, sio kwa upande kwamba nusu ya uwanja ama la. Haya, anatengeneza nafasi KMC, Ramadhani Oviedo jaza huku nafasi, lakini no, anacheza lakini Barola anaweka salama Namungo, naambia what is this man, nakunja uso, ameiweka salama Namungo katika mazingira haya. Alianza Mwambungu kacheza.
Na namba 1 ni Mathias Kigonya, Simba dhidi ya Azam FC.
Anaongea sasa Konde Boy Luis Jose Miquissone. Oh, maridadi kweli kweli. Hii ni sensational save. Mathias Kigonya. What a strike, what a save. Oh.
Shooting from distance kutoka kwa Luis Jose Miquissone, nyota wa zamani wa UD Songo, lakini Mathias Kigonya anasafiri na